Ilikuwa ni birthday ya Harmonize.
Ndio.
You remember?
Nakumbuka.
Uliposti picha ya kwanza ukaifuta.
Aliposti pia kwanza nani?
Harmonize akaifuta. Watu wakaja na maneno pale. Mimi unaikumbuka picha yenyewe, right?
Naikumbuka.
Ehe, ukaja na picha ya pili, happy birthday na vitu kama hivyo.
Yeah.
Mimi nataka kufahamu nini ambacho kilikuchagiza uposti ile picha alafu baadaye ukaifuta. Mimi labda nielezee kidogo au unaifafanua?
Ilikuwaje hiyo picha?
Ile ni picha ambayo Harmonize alikuwa yuko kifua wazi.
Okay.
Alikuwa kifua wazi alafu sio kitumishi, sio kitumishi.
Sio ya kitumishi.
Kwa hiyo akaifuta, alafu akaposti ambayo iko kawaida. Sasa mimi nikajiuliza na nikasoma comment za watu hapo. Kwa nini unatoa picha ya kwanza? Kwa nini umefuta? Uliposti ya nini? Sasa mimi nataka tuulize kwa niaba ya mashabiki. Kwa nini uliposti picha ile? Na nini kilikujia kichwani ukaamua kubadilisha picha ya Harmonize?
Ni kwamba mimi kama mimi Harmonize ni rafiki yangu, ni rafiki mzuri tu, namkubali sana na nikubali sana. Kilichofanyika nilienda kwenye account yake ya Instagram ya Harmonize ambayo kimsingi nimemfollow. Nikaangalia ni picha gani nzuri, maana kuna picha ambazo amevaa suti, picha nzuri sana anazo nyingi, lakini nikaangalia nikakuta picha nyingi sana ameziondoa. Kuna picha chache. Sasa nikawa natafuta ni picha ipi angalau itakuwa ni nzuri ya Harmonize. Nikaona anyway, kwa kuwa Harmonize ni mtu mwenye mazoezi sana na mimi pia ni mtu wa mazoezi, acha nichukue hii ya kifua wazi. Nikaichukua ya kifua wazi, kilo safi, nikaweka kwangu, nikaiposti, nikamuishi. Wakaja pale, jembe ni jembe, akapongeza, akaja Harmonize akapongeza. Sasa wananchi, sasa wananzengo, wabongo kama wabongo, hawanaga dogo. Ndio wakaanza, oh, hukupaswa kuposti hiyo picha, mtumishi sijui lelelele. Kwa madongo yakawa ni mengi sana kuhusiana na ile picha kwamba nimekosea kuiposti ile picha. Lakini ilikuwa ni picha nzuri tu. Kwa hiyo nilivyoona wanaponda sana, ikabidi niende nikaifute, nikaifuta, nikatafuta picha nyingine nikaipandisha. Lakini bado hata hiyo nayo pia waliongea.
Uliongea.
Lakini nikakomaa nikasema anyway, acha niende na mambo yangu.
Okay.
Lakini Harmonize akaja pale na hiyo pia akacomment vizuri sana, akaongea fresh, jembe akaja na wote uongozi wa Harmonize ukaja ukacomment.
Yes. Ukaja ukakubali.
Ni hivyo, kwa pamoja sana.
Okay, sawa. Mbasha unaonekana kuwa na interaction kubwa sana na wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Pengine kuna watu wanaona kama vile kwa sababu mtumishi, kuna watu inabidi awe na bondi nao, sio watu wa aina hii ambao wanaonekana wako nje kidogo ya mfumo wa dini zaidi.
Mimi napendwa na watu wote. Unajua kuna ile kufahamika ukafahamika na watu wote. Ndio maana mimi nikipita hata Kariakoo watu wananishangaa. Umeona eh?
Mbasha mbasha hiyo.
Mbasha mbasha mbasha, lakini kuna waimbaji wengine wa gospel akipita sehemu yote hakuna mtu anayemjua, pamoja kwamba nyimbo yake inafahamika sana.
Yep.
Lakini akipita kokote hamna anayemjua. Umeona? Kwa kuna utofauti huo kwamba Mbasha nishajitengenezea brand kubwa, nafahamika kokote pale. Umeona?
Okay.
Popote utakaponiona mtu akiona tu ni Mbasha, wanaomba selfie, wanaona vipi.
Okay.
Lakini kingine cha msingi ninajichanganya nao, siwatengi kwa sababu ya
Okay. Usijitenge.
La mwisho hili mtumishi. Kumekuwa kuna mambo mengi yanaendelea mtandaoni, sawa. Issue nzima ya Q Chief juzi amelalamika bwana amepigwa sana, sawa, amepigwa na MCHOMVU.
Chombo.
The same tukio ambalo limesha kutokea, wewe ulipigwa, ilikuwa ni jukwaani kabisa.
Ambayo pia ilishakutokea mara ngapi?
Na Q Chief anasema amepigwa sana, kesa hivi anasema kwamba nenda mbele ya sheria, mbele ya sheria. Nataka kwa upande wako tu, unadhani ni nini haswa kinaweza kikashape hii tabia labda ya watangazaji fulani au ya watu fulani, ubabe wa mitandaoni, watu maarufu kuleteana ubabe, eh?
Au watu maarufu. Yes.
Lakini pia walitumia busara zaidi kumaliza ile issue.
Umesikia lakini ile? Umesikia ile?
mimi kama mimi kwamba mimi sio mnyonge, kwanza niongee. Mimi sio mnyonge kabisa. Mimi ni mtu wa mazoezi na watu wote wanajua. Timu yangu yote inajua ni mtu wa tizi sana. Umeona? Sio mnyonge, ila pale nilichotumia ni hekima tu kwamba Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano alikuwepo, alikuwa anafuatilia tukio, alikuwepo, na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa awamu ya tano alikuwa na yeye anafuatilia tukio, na Waziri Mkuu wetu Majaliwa alikuwa anafuatilia tukio, na nchi yote kwa ujumla ilikuwa inafuatilia tukio.
Yes.
Kwa mimi kuonyesha kwamba nina heshima na kutoonyesha utovu wa nidhamu kwenye jamii yangu, hasa kwa rais wangu wa nchi wa awamu ya tano na makamu wa rais wa kipindi hicho ambaye alikuwa ni mama yetu Mama Samia, kuonyesha nidhamu, nilitumia hekima ya kwamba bwana huyu mimi wakati unajua kumbe alinipiga mtama wakati nateremka, sio niko naye hivi, wakati nateremka akanipiga ngwala. Kimsingi mtu yoyote unapokuwa ukitembea unaenda mtu akakupiga ngwala kwa nyuma hata na mkono tu lazima udondoke na lazima upepesuke.
Nadondoka. Yep.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naondoka, akanipiga nyuma yangu bila mimi kujua. Lakini namshukuru Mungu, lakini nashukuru na mazoezi ambayo nafanya, ndio maana nilipepesuka nikaenda.
Kumia. Yep.
Sikudondoka, lakini ni mazoezi. Lakini kumbuka kwamba nisingekuwa na mazoezi hata kidogo, nadhani ningepigiza sana.
Kabisa.
Lakini kile kitu sikukifurahia mimi, pamoja kwamba aliniomba sana msamaha Adam.
Na katibu mkuu nakumbuka aliuunganisha pale Clouds.
Aliambiwa na Mheshimiwa Rais kwamba tukutanishe yaishe ili tuweze kuendelea na kampeni. Lakini Adamu aliniomba sana msamaha, nikamsamehe.
Lakini naona hicho kitu yeye akawa kama amechukulia kiki kuona kwamba amenipatia kwamba oh yeye ni nini na nini, nikamwambia okay. Nikawa nawaza huyu jamaa mimi naweza nikamfanya chochote nachotaka mimi. Sio kumshtaki. Yaani naweza nikamfuata popote na nikampiga. Vizuri sana. Umeona? Lakini yote niweka ustaarabu. Lakini anyway naweza nikasema siku yoyote naweza nikakutana naye nikamuonyesha tu mwamba tu. Sasa wanaume kwa wanaume tumekutana.
Unaona vile ukamuonesha hivi, yani haujalimaliza.
Hiyo ipo tu muda wote. Maana akili yangu mimi naijua.
Haujalimaliza. Haujalimaliza hilo kwa upande wako.
Kumaliza nimemaliza, lakini yes anaonyesha umwamba mpaka anaweza kumpiga cute chila tena kaka watu mstaarabu eh. Okay, sisi watu kama mimi nimechill, lakini bado anaonyesha umwamba, anaonyesha mabuti manini kwamba hizo unaona zile swaga. Okay, mimi sio MNYONGE kihivyo, yani kabisa. Hata yeye mwenyewe anajua sio MNYONGE. Umeona? Kwa hiyo kuna siku yoyote ile papa akalia.
Kwa bado liko kwenye damu baba.
Bado, yani asifute.
Niseme hiyo iko. Okay.
Yeah, okay sawa. Nimalize na hili bwana.
Sasa hiyo niseme okay. Basi tumemaliza, asante.
Nimalize na hili. Namaliza na moja, moja tu. Moja kuhusiana na dada yetu Muna.
Nashukuru.
Muna ni mwanao sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru.
Muna rafiki yako.
Mambo vipi?
Muna rafiki yako.
Kwa leo inatosha jamani. Leo mbona amuongelee hata mavazi yangu jamani?
Utaki kumgusia Muna kidogo? Muna utaki?
Umependeza. Una mengi sana.
Hata nilipovunja jamani.
Muna utaki kumzungumzia?
Hata nilipovunja.
Hautaki kumzungumzia Muna kabisa.
Muna mwacheni. Muna tunasema.
Muna kafanyaje?
Okay, mimi nilikuwa nataka kuuliza kuhusiana na Muna of course, na wewe una karibu sana na Muna. Sasa hivi interaction yenu imepungua, kuna ugomvi au ni nini?
Jana kuna kitu alicomment Muna, nadhani uliona. Muna namkubali, ni mwanangu sana, ni rafiki yangu wa karibu. Hivyo nawapenda sana jamani.
Nashukuru sana. Umepoa.
Oya, pigeni basi nani.
Mtumishi umepoa. Tuambie kidogo mtumishi.
Mwamba.
Mtumishi amepoa bwana, chini mpaka juu. Hebu lanka muoneshe bwana mtumishi.
Umewaka sana mwanangu.
Nimeumiza.
Umeua unyama mwamba sana.
Okay. Hivi kama shilingi ngapi imeteketea kwa lazima tujue hii kwanza.
Ni hela ya kutosha. Tukiangalia suti yenyewe ni classy, viatu classy, socks classy, kila kitu Rolex, vyote.
Okay, sawa.
Jumla siwezi nikasema, ila nimependeza na nimetumia gharama. Ukiangalia tu wenyewe unyama.
Nashukuru sana.
Poa.
Moja moja tu. Moja kuhusiana na dada yetu Muna.
Nashukuru.
Muna ni mwanao sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru.
Muna rafiki yako.
Mambo vipi?
Muna rafiki yako.
Kwa leo inatosha jamani. Leo mbona amuongelee hata mavazi yangu jamani?
Utaki kumgusia Muna kidogo?
Umependeza. Una mengi sana.
Hata nilipovunja jamani.
Muna utaki kumzungumzia?
Hata nilipovunja.
Hautaki kumzungumzia Muna kabisa.
Muna mwacheni. Muna tunasema.
Muna kafanyaje?
Okay, mimi nilikuwa nataka kuuliza kuhusiana na Muna of course, na wewe una karibu sana na Muna. Sasa hivi interaction yenu imepungua, kuna ugomvi au ni nini?
Jana kuna kitu alicomment Muna, nadhani uliona. Muna namkubali, ni mwanangu sana, ni rafiki yangu wa karibu. Hivyo nawapenda sana jamani.
Nashukuru sana. Umepoa.
Oya, pigeni basi nani.
Mtumishi umepoa. Tuambie kidogo mtumishi.
Mwamba.
Mtumishi amepoa bwana, chini mpaka juu. Hebu lanka muoneshe bwana mtumishi.
Umewaka sana mwanangu.
Nimeumiza.
Umeua unyama mwamba sana.
Okay. Hivi kama shilingi ngapi imeteketea kwa lazima tujue hii kwanza.
Ni hela ya kutosha. Tukiangalia suti yenyewe ni classy, viatu classy, socks classy, kila kitu Rolex, vyote.
Okay, sawa.
Jumla siwezi nikasema, ila nimependeza na nimetumia gharama. Ukiangalia tu wenyewe unyama.
Nashukuru sana.
Poa.
Umeongozana na binti yako hapa?
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.